Jamani, kuna hili swala la mwanadada Niffer, kitu ambacho kimemkuta. Binafsi sio kama namtetea, lakini kuna baadhi ya watu wanakuwa wanakosea. Kuna maneno ambayo wanaongea kwamba Niffer na kelele, Niffer sijui amekula pesa za watu. Jamani, sawa, yeye alijitolea kusaidia katika janga hili kwa kuchangisha michango. Sasa bwana, kuna msanii wa muziki wa Singeli nchini Tanzania ambaye tunamfahamu kwa jina la Meja Kunta, na yeye kuna kitu ambacho amekiongea kuhusiana na sakata hili la Niffer kuchangisha michango, lakini serikali kumkosoa na kumuita. Ehe, jamani, kulingana na waziri mkuu alichokisema na video clip umeziona. Na nukuu maneno ya Meja Kunta asema hivi: tuishi wa kujifunza mitazamo tofauti tofauti ya watu wengi inamshutumu huyu dada mdogo mwenye upeo mkubwa wa kujiongeza, kila siku anakuwa mkubwa zaidi sababu ya ucheshi wake na usubutu wake kwenye. Anasema kwamba yeye mwenyewe haimbi wala kuigiza, bali jina lake linapanda kila leo. Anasema kwamba kiukweli linashangaa wengi walioingilia na kushadadia hili suala tena kwa ubaya, mnatoa maneno ya moyoni kisa huyu binti kuchangisha kwa sababu ya watu. Je, alichangisha kwa siri? Anaendelea kusema, anauliza jamani, Niffer alichangisha kwa siri? Hapana, sio kwa siri, alitangaza. Lengo lake lilikuwa lipi? Anauliza tena, je, wewe unasema yeye mwizi, wewe umefanya lipi? Ni kweli kabisa, wewe ambao unamsema kwamba yule ni mwizi, sijui anakula pesa za watu, wewe umefanya lipi? Anaendelea kusema, why tunapenda kukuza mambo ikiwa hata kwenye mambo serious? Je, mnajua jambo mpaka serikali ikiingilia, mnajua yupo kwenye wakati gani? Meja Kunta nauliza, mnajua Niffer yupo kwenye wakati gani jamani? Tunaendelea. Anasema hivi, embu wewe vaa kiatu chake sasa hivi mpaka waziri mkuu ameingilia na kusema atafutwe popote alipo, ungefanya nini? Anasema kwamba mimi nimevaa na nimeona Niffer anahitaji huruma ya wengi ili kumalizana na hili swala. Huyo ni Meja Kunta ambaye ameguswa na swala la Niffer kulingana na changamoto ambayo imemkuta kwamba baada ya janga la Kariakoo kutokea, Niffer alichangisha michango na akapata pesa ndefu, tunasemekana milioni 40 au 30 imefika. Sasa waziri mkuu alitoa agizo kwamba Niffer atafutwe popote alipo ili aweze kuziwasilisha hizo pesa. Sasa Meja Kunta ameguswa na wale ambao walikuwa wakisema vibaya kwamba Niffer tapeli, anachukua hizo pesa ili aweze kuziba. Hii ni Yusko TV, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kwenye TikTok na Instagram tunatumia kama Yusko TV pamoja na Facebook, usisahau kutufollow.